بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون. Enyi mlioamini, wanaume wasiwadharau wanaume wenzao, wala wanawake wasiwadharau wanawake wenzao, huenda hao wakawa bora kuliko wao. Wala msivunjiane heshima, wala msiitane kwa majina ya kejeli. Ni uovu kutumia jina baya baada ya kuishaamini, na wasiotubu hao ndio wenye kudhulumu. يقول الإمام السعدي رحمه الله تعالى: وهذا أيضا من حقوق المؤمنين بعضهم على بعض. هي آية ya Suwrat Al Hujuraat pia yazungumzia haki katika haki za waumini baadhi ya wao kwa wengine. An la yaskhar qaumun min qaumin bikulli kalamin wa qawlin wa fi'lin dalin ala tahqir al-akhi al-muslim. Maneno au matamshi au vitendo vyovyote vile ambavyo ni alama ya kuwa Muislamu amdharau Muislamu mwenzake, Allah subhanahu wa ta'ala amekataza. Fa inna dhalika haramun la yajuz, jambo hilo ni haramu wala halijuzu. Wa huwa dalun ala i'jab as-sakhir bi nafsihi, na tamshi lolote la kuonyesha kumdharau mwenzako au kitendo cha kumuonyesha mwenzako kuwa wamdharau ni alama ya kujikuza na kujiona yule anayefanya hivyo. Ni alama ya kujikuza na kujiona yule anayefanya jambo kama hilo. Wa asa an yakuna almaskhura bihi khayran min as-sakhir, na huenda akawa yule anayedharauliwa na kufanyiwa maskhara kwa kauli au kwa kitendo, akawa yeye ni mbora kuliko yule anayemdharau. Huenda akawa ni mbora. Al-Imam Saadi yasema katika kulieleza hilo, kama huwa al-ghalibu wal-waqi', na hili jambo ni kama lilivyo sana, na ukiangalia kuwa yule mwenye kudharau Hawezi kuwa mbora kuliko yule anayemdharau kabisa. Kwa nini? Fa inna as-sukhriyata la taqa'u illa min qalbin mumtali'un min masawi'il akhlaq. Mtu kumfanyia mwenzake maskhara na kumdharau, hili jambo haliwi isipokuwa kwa mtu ambaye moyo wake umejaa tabia mbaya. Mutahallim bikulli khuluqin dhamim, aliyejipamba na kila tabia mbovu, huyu ndiye anayedharau wenzake. ولهذا قال النبي صلى الله عليه وسلم بحسب امرئ من الشر أن يحقر أخاه المسلم. Yatosheleza kuwa mtu ana shari kumdharau ndugu yake Muislamu. Kwa hivyo mahma kan, vile itakavyokuwa, hakuna siku yule anayedharau atakuwa ni mbora kuliko yule anayemdharau. Yatosheleza yale madharau yashamfanya kuwa yeye awe chini ya yule anayemdharau. Nafikiri liko wazi. Na mara nyingi huwa ni hivi, bali tuweza kusema kuwa katika hali zote huwa ni hivi. Kamkuta mtu amdharau mwenzake, kumbe yule mwenzake ni mbora kuliko yeye. Na nani anayejua ubora baina yeye na mwenzake mbali na Allah subhanahu wa ta'ala, hata amdharau mwenzake? ثم قال ولا تلمزوا أنفسكم أي لا يعب بعضكم على بعض, wasiwe wengine watawatia aibu wenzao. Wallamzu yakunu bilqawl walhamzu bilfi'li وكلاهما منهي عنه حرام متوعد عليه بالنار. Lamz huwa ni kwa matamshi na hamz huwa ni kwa kitendo, na vyote viwili hivi vimekatazwa, ni haramu na vimeandaliwa adhabu kali mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wailul likulli humazatil lumaza. Alhamz bilfi'l, mtu husema kuramba kisogo. Anaweza kuwa mtu yuko mbele yake yuko nyuma, akaishiria tu kwa vitendo kwa huyo shakuja bana. Hii tayari yatosheleza mtu kuingia katika waid na adhabu hii aliyotaja Allah subhanahu wa ta'ala. Na lamz ni kwa matamshi, akatamka haswa, na vyote viwili hivi ni haramu. Kama qala ta'ala wailul likulli humazatin lumaza. Wasamma al-akh al-mu'min nafsan li akhihi. Tizama hapa sema wala talmizu anfusakum, yani ni kana kwamba yale madharau unaoyafanya ikiwa ni kwa vitendo au ukayafanya yale madharau ikiwa ni kwa matamshi, ni kama wajidharau nafsi yako wewe mwenyewe. Kwa nini amesema Allah subhanahu wa ta'ala wala talmizu anfusakum? Asema Imam Sa'di, lianna almu'minina yanbaghi an yakuna hakadha haluhum kaljasad alwahid, kwa sababu waumini watakikana hali yao iwe namna hii kama mwili mmoja. Waliannahu idha hamaza ghayrahu, na pia ni kwa sababu akimdharau yule mwenzake kwa vitendo, aujaba lilghairi an yahmizahu, yumpelekea yule mwenzake pia na yeye amfanyie kitendo kile kile, fayakunu huwa almutasabbibu lidhalika, ikawa yeye ndio aliyesababisha kitendo kama hicho. Ndio akasema wala talmizu anfusakum, kwa sababu wewe ukimfanyia mwenzako madharau kwa matamshi ama kwa kitendo, na yeye pia atakurejeshea vile vile, itakuwa ni wewe uliyejisababishia nafsi yako mwenyewe kufanya nini? Kudharauliwa. Wala tanabazu bil alqab, ay wala yu'iru ahadukum akhahu ويلقبه بلقب ذم yakrahu an yutlaqa alayhi, wala baadhi ya wenu wasiwe watawapagaza wenzao kwa majina ili kuwatia aibu, majina ambayo watu hawayaridhii. Na haya siyamo huku kwetu. Yani huku kwetu ndio jambo zuri kabisa ilo mtu atalifanya. Kila mmoja ambandika mwenzake jina, kila mmoja ambandika mwenzake jina. Kata watu wapagazana majina. Na nafikiri tukizungumza hizi sehemu ambazo sisi twaishi, takriban kila mtu amepagazwa jina. Kila mtu ukisalimika sema alhamdulillah. Kuna mengine mazuri, kuna mengine sio mazuri, lakini watu wapagazana majina tu. Fikiri ukienda uitwa Muhammad utaitwa nani? Modi, sio? Ukiitwa Abdullah utaitwa Dala, kiitwa kadha utaitwa kadha. Yani alhasil watu wapagazana nini? Majina. Na pengine yule mtu haridhii lile jina. Allah subhanahu wa ta'ala yakul wa qul li'ibadi yaqulu allati hiya ahsan inna ash-shaytana yanzaghu bainahum. Shetani huchochea baina ya watu. Allah subhanahu wa ta'ala sema wa qul li'ibadi yaqulu allati hiya ahsan. Wanawavyoni wasema katika tafsiri ya hii aya, yani bimaana kukiwa na maneno mawili na yote hayana matatizo katika kumwambia mwenzako, pia angalia lililo bora kuliko lingine, ulitumie lile ambalo ni bora zaidi. Bimaana hata katika majina, ikiwa ndugu yako ana majina mawili aitwa, liangalie lipi ndiyo bora zaidi analolipenda, mwite kwa jina hilo, pamoja na kwa lile lingine pia yuaridhia, hana tatizo nalo. Waqul li'ibadi yaqulu allati hiya ahsan inna ash-shaytana yanzaghu bainahum inna ash-shaytana kana lil-insani aduwwan mubina. Na katika nyingine waqulu lin-nasi husna, kiwaambia watu waambieni maneno mazuri. Qala la yu'iru ahadukum akhahu wa yulaqibuhu bilaqabi dhammin yakrahu an yutlaqa alayhi wa hadha huwa at-tanabuz. Wa amma al-alqab ghayr al-madhmuma fala tadkhulu fi hadha. Ama ikiwa mtu amebandikwa laqab na jina si baya na yeye waliridhia, la bas. Kwa mfano mtu akawa hifadhi yake ni mzuri sana mashaallah, akaitwa kwa jina Al-Bukhari mathalan, wenzake kamuita Bukhari bwana. Sidhani kama mtu atakasirika kiitwa yeye ni Bukhari, bali atafurahi, afura kichwa, sio? Aitwa Bukhari yeye, sio? Furahia, hakatai mtu kama hivyo, sio? Ama akawa tuseme ni shujaa, akaitwa kwa jina la mtu shujaa, huyu bwana ndio kama Khalid ibn al-Walid huyu, sio furahia mtu, hakasiriki. Hiyo haikukatazwa kisheria, hiyo haikukatazwa kisheria. Kinachokatazwa ni pale watu wapagazana majina ambayo mtu haridhii. Kamkuta mtu aitwa Makulakula, ni huyu jamaa hapishi. Mwingine aitwa Kamaliza, yani yeye akija maliza tu. Kuna mmoja aitwa Mizamiza. Haya majina yamo tu mtaani, Miza Miza, yani yeye amiza tu, na yeye haridhii jambo kama hilo. Bali kuna watu akiitwa jina kama hilo ako radhi kufanya nini? Kurushana mawe juu, wakasirika mpaka aweza kutupa mawe pale. Lakini pia tutafanya nini? Nakumbuka mzee mmoja, sijui yuko haya mashafariki, watu walikuwa, mzee mwingine alikuwa mfupi, watu wakimuita Vimto, kwa sababu ile chupa zamani ya soda ya Vimto watoto siku hizi hakuiona, ilikuwa fupi ile chupa, ilikuwa haitengezwi Vimto isipokuwa ile ndogo fupi. Sasa Mungu atusamee wallahi, sisi tukiwa wadogo nakumbuka tu Vimto, soda ndogo haina puza, wasema hivyo watu wa majengo kule, majengo. Yule mzee wallahi atatukana matusi pale, atapiga mawe, akikupata karibu atakupiga. Lakini sasa ndio eti tuona raha, yani yule mzee hupandwa na hasira, ndio watu wamwite ile jina.
Na wallahi balaa makhurafi hawa wana balaa. Hatukuambiwa sisi kama ni haramu ile hata siku moja. Jamaa haramu ya akhi, vipi mwambandika mtu jina ambalo haliridhii na ni mtu mzima, hamna adabu nyinyi watoto? Bali ukamwona yule ustadhi amuita vimtu, vimtu ampita hapa, yeye ustadhi eh? Yule mwalimu wa madrasa yeye ndo atarajia atakuelekeza wewe, yeye ndo akuuliza vimtu ampita hapa, nasikia fujo mimi, yeye ndo amuita vimtu. Huu mfano. Na haya wallahi yafanyika katika mitaa mpaka leo. Utakuta watoto wawili wapigana, kwa nini nyinyi mwapigana? Huyu aniita mimi kadhaa na mimi siridhii. Na nenda katika mashule ya watoto wa Kiislamu, katika madaris ya watoto wa Kiislamu, utakuta tabia kama hii iliyokatazwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ya chuki inayoleta baina ya watu, watu waifanya. Bi'sa lismu al-fusuq ba'da al-iman, ay bi'sa ma tabaddaltum 'an al-iman wal-'amal bi shara'ihi وما تقتضيه بالإعراض عن أوامره ونواهيه باسم الفسوق والعصيان الذي هو التنابز بالألقاب. Al-Imam Saadi katika kueleza kipande hiki cha aya sema ni jambo baya lilioje mlilolikubali badala ya imani na kuitendea kazi hii sheria, mkawa mtafanya yale ambayo yabeba maana ya kupuuza maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala na makatazo yake, mkayafanya mkabeba jina la ufiski na isyan, kwa sababu anayekhalifu haya ataitwa nani? Fasiq. Anayekhalifu haya ataitwa asi. Kwa hivyo ikiwa utayakhalifu haya ukakubali wewe kuwa fasiq, kuwa asi, basi ni jina bovu lilioje uliloridhia nafsi yako kwa kuacha kufuata amri ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadha huwa at-tanabuz, afwan, qala alladhi huwa at-tanabuz bil alqab, nao ni kitendo cha kupagazana majina ambayo sio mazuri. Kiwa mtu ankubali kumpagaza mwenzake jina ambalo si la sawa, ni bimaana amekubali yeye kuasi amri ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo amekubali baada ya kuwa ni mu'min, ni muislamu, kuitwa nani? Fasiq. Ni uovu ulioje. Waman lam yatub faulaika humudh dhalimun. Fahadha huwa alwajib ala alabdi an yatuba ila Allah ta'ala. Wajib juu ya mja ni atubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wayakhruju min haqqi akhihi almuslim, ajitoe katika haki ya ndugu yake Muislamu, asipunje haki ya ndugu yake Muislamu, bistihlalihi walistighfar, kwa kumfuata yule ndugu yake akamwomba msamaha ili amsamehe, istihlal, na kwa kuomba istighfar. Walmadhu lahu muqabalat ala dhammihi, na awe atamzungumza kwa uzuri kwa mkabala ya yale aliyomsimanga nayo kabla ya hapo. Ikiwa alimtaja vibaya, awe atakuwa akimtaja kwa uzuri, na hii ni katika ukamilifu wa tauba ya huyu Muislamu. Ya ayyuhalladhina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khayran minhum wala nisaa'un min nisaa'in asa an yakunna khayran minhun wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab bi'sa al-ismu al-fusuqu ba'da al-iman waman lam yatub faulaika humu adh-dhalimun. Qala Allah ta'ala ya ayuha alladhina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhann inna ba'dha adh-dhanni ithm wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'dhan ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maytan fakarihtumuh wattaqu Allaha inna Allaha tawwabur rahim. Enyi mlioamini, jiepusheni na dhanna nyingi, Kwani baadhi ya dhanna ni dhambi. Wala msipelelezane wala msisengenyane nyinyi kwa nyinyi. Je, yupo kati yenu nyinyi anayependa kuila nyama ya nduguye aliyekufa? Nalichukia hilo. Na mcheni Mwenyezi Mungu, hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kupokea tauba na ni mwenye kurehemu. Qala al-Imam as-Sa'di rahimahullah ta'ala fi tafsiri hadhihi al-aya: نهى تعالى عن كثير من الظن السوء بالمؤمنين. Allah subhanahu wa ta'ala amekataza kuwa na dhanna nyingi mbaya kwa waumini. Qala fa inna ba'd adh-dhanni ithm, baadhi ya hizi dhanna ni dhambi. Wadhālika kadhanni al-khali min al-haqiqati wal-qarina, na hii ni kama ile dhanna ambayo haina mafungamano yoyote ya kumfanya mtu umdhanie vibaya. Kumeibiwa kitu, siku hiyo mwenzako alikuwa ansafiri, hayuko, ansafiri, wajua wazi ansafiri. Siku anrudi wazungumza, hapa kunaibiwa kitu na mimi nadhani ni huyu. Vipi ni huyu na siku iliyoibiwa alikuwa hata yuko safarini, hayupo kamwe. Sasa dhanna kama hii haina karina wala uhakika wa aina yoyote ndani yake, yeye wadhania tu basi, dhana mbovu aliyokuwa nayo. Inna ba'd adh-dhanni ithm wa kadhanni as-su' alladhi yaqtarinu bihi kathir min al-aqwal wal-af'al al-muharrama, فإن بقاء ظن السوء بالقلب لا يقتصر صاحبه على مجرد ذلك، بل لا يزال به حتى يقول ما لا ينبغي ويفعل ما لا ينبغي. وفي ذلك أيضا إساءة الظن بالمسلم وبغضه وعداوته المأمور بخلافه ذلك منه أو بخلاف ذلك منه. Pia kama dhanna mbovu ambao ndani yake ina maneno mingi, mtu akishamdhania mwenzake vibaya basi hanyamazi, afika kwa yule afikisha, mimi nadhania yule ni kadha wa kadha, aenda kwa yule afikisha, mimi nadhania yule kadha wa kadha, mpaka kati ya maneno ndani ya uharamu. Ikawa dhana mbovu itabakia ndani ya nyoyo za watu, ikasababisha chuki baina ya watu, jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha kinyume chake. Wala tajassasu, ay la tufattishu an awrati almuslimin, msiwe mtapeleleza kutaka kujua aibu za Waislamu. Mwenzako amestirika, wewe waanza kufanya ujasusi, ngoja mimi nimchunguze huyu, nitaka kuona. Ikawa amfanyia upelelezi mwenzake. Wala tattabi'uha, msifuate aibu za Waislamu. Watruku almuslim ala halihi, muacheni muislamu vile alivyo. Wasta'milu taghaful an ahwalihi, na mutumie njia ya kujitia katika ghafla na hali zake, kama habari naye huna. Allati idha futtishat dhahara minha ma la yanbaghi, mambo ambayo ungelikuwa ukiyatafuta kutadhihirika mambo ambayo hayatakikani, si sawa. Afadhali yale mapenzi yako kwa yule mtu yabakie vile vile, usianze wataka kujua yuwalala vipi, yuwala vipi, yuenda wapi, yatoka wapi, yakuhusu nini. Na hii tabia kuna watu wanayo sana, na watu waita tabia ya uswahilini. Tizama, waweza kumwona mtu anaingia kwa mwenzake, na hii yatokea pia kwa wanafunzi. Kama wanafunzi wako katika bweni hivi, mmoja anaingia kwa mwenzake, ankaa, akitoka ankwambia nini, ansema nini yule.
Esh khusak ya kuhusu nini? Wanzungumza nini? Wantamka nini? Ni yao wao. Alafu yuenda wapi yule? Wewe watakia nini kujua jambo ambalo halikuhusu, ukajibandika shughuli ambayo hukupewa? Na watu kama hawa ndio utawapata, yeye faragha tu, hana la lingine, ni chukuchuku, huyo anasema hivi, anasema hivi, alafu anasema nini, alafu na wengine haswa hutuma mtu, nenda pale kamwambia hivi, msikie atakwambia nini. Sasa yule yuenda pale, bana kadha wa kadha wa kadha, ile bwana akimjibu, ankujibu nini? Afurahia zile habari, haswa zile habari zikiwa zina nini, zina upungufu kwa yule mtu, basi masha Allah, hili ni jambo la furaha kabisa kwake. Wako hao. Lakini kitu kimoja cha ajabu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala yahiqul makru sayyi'u illa bi ahlihi. Wewe wampangia mwenzako, wampeleleza, wamchunguza, fanya nini, mwisho ya kuregelea mwenyewe. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hili jambo amelikataza. Ya ma'shara man amantum billah, kawaita wale ambao wamemwamini Allah subhanahu, la tattabi'u awrati almuslimin, usifuate aibu za Waislamu. Allah subhanahu wa ta'ala atakuaibisha ndani ya nyumba yako. Kwanza kuzungumza watu, yule mtoto wake hivi na hivi na hivi, usimuone hivi, kwa nini? Binti yake yule bana yuko hivi na hivi na hivi, yeye azungumza watu tu ha? Mara waje kusikia scandal yatoka nyumbani kwake, we ya ajabu kabisa. Si yeye, ni Allah subhanahu wa ta'ala ataka kumuonyesha kuwa wewe wafuata aibu za watu, tizama yako wewe, hebu ngoja nikushughulishe na wewe. Akakufanya wewe uso wako huwezi kuenua mbele ya watu. Nini? Kwa kufuata aibu za watu ambazo umwache Muislamu amestirika, mwache vile vile. Bali saa nyingine ukiiona ile aibu ondoka, kama fumba macho, kama hukuiona wewe, jiondoe pale. Sababu ya kuhusu nini? Ni aibu yake. Wewe ya kuhusu nini? Tufahamiana sijui? Naam. Sio utakuwa wafuata aibu. Wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'dha, wala msisengenyane baadhi ya wenu kwa wengine. Walghibatu kama qala an-nabi sallama dhikruka akhaka bima yakrahu walau kana fihi, kumtaja mwenzako kwa jambo ambalo alichukia hata kama analo, hata kama analo lile jambo, usimtaje nalo. Na ikiwa utamtaja kwa jambo ambalo hanalo, hiyo itakuwa ni buht, faqad bahattahu, umemzulia. Thumma dhakara mathalan munaffiran anil ghiba, kisha akataja mfano unaomchukiza mtu kutokamana na kitendo hichi cha ghiba, cha usengenyaji. Faqala ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maitan fakarihtumuh. Shabbaha akla lahmihi maitan almakruh linnufusi ghayat alkaraha bightiyabihi. Allah subhanahu wa ta'ala amefananisha kitendo cha usengenyaji na kama mtu kula mfu wa ndugu yake, maiti yuamla, ili ile nafsi ipate kufanya nini? Kukimbia hili jambo. Fakama annakum takrahuna akla lahmihi wa khususan idha kana maitan, kama vile nyinyi mwachukia kula nyama ya ndugu yenu haswa akiwa ni maiti, faqidu ruh, hana roho, fakadhalika faltakrahu ghibatahu wa akla lahmihi hayya, na hivyo hivyo mchukie kumsengenya na kula nyama yake akiwa yuko hai. Wattaqullaha inna Allaha tawwabur rahim. والتواب الذي يأذن بتوبة عبده فيوفقه لها ثم يتوب عليه بقبول توبته. التواب katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala ni yule anayetoa idhini ya kutubu kwa mja wake na kumpa taufiki mja wake atubie, kisha akishatubia akubali tauba yake, ndio at-tawwab. Yani ni yeye anayemwafikisha mja wake kwa tauba, na ni yeye anayefanya nini, anayekubali ile tauba ya mja wake. Rahimun biibadihi haythu da'ahum ila ma yanfa'uhum wa qabila minhum at-tauba. Ni mwingi wa rehma kwa waja wake, kuwa amewaelekeza na kuwalingania katika kinachowanufaisha na akakubali kutoka kwao tauba. Ile tauba waliyotubia akaikubali. Wa fi hadhihi al-aya dalilun ala at-tahdhir ash-shadid min al-ghiba wa anna al-ghibata min al-kaba'ir لأن الله شبهها بأكل لحم الميت وذلك من الكبائر. Na katika hii aya kuna dalili ya makatazo na tahadharisho kali sana kutokamana na usengenyaji, na kuwa ghiba ni katika madhambi makubwa, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amefananisha na kula nyama ya maiti, tena maiti ya binadamu, na hili jambo ni haramu, limekatazwa kisheria. Kwa hivyo kama vile hili ni haramu, na lile pia ni haramu, amelikataza Allah subhanahu wa ta'ala. Tufahamiana mpaka hapo? Insha Allah taala tukija tutazungumzia aya ya ayuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum. Tutakuja kuizungumzia hiyo aya ya kuwa mbora katika wanadamu si kwa kabila yake, si kwa rangi yake, si kwa taifa lake, si kwa chochote isipokuwa kwa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Tizama katika kuzungumzia kwa haraka haraka hili, tutakuja kulizungumzia vizuri. Abu Lahab ni ammi yake tu Mtume sallallahu alaihi wasallam, ammi yake wa damu, lakini Allah subhanahu wa ta'ala teremsha aya tabbat yada abi lahab wa tab ma aghna anhu maluhu wama kasab sayasla nara. Lakini Bilal ambaye ni mtumwa wa Kihabashi aliyewachiliwa huru na Abu Bakar radhiyallahu anhu arda, Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia, mimi nasikia nyayo zako peponi. Naye yuko wapi? Yuko duniani. Nasikia nyayo zako peponi. Amali gani waifanya? Inna akramakum inda Allahi atqakum. Hakuna mtu aliyekwenda akasema mimi nataka nizaliwe Kenya ama Tanzania ama Uganda ama nataka nizaliwe Makka ama Madina. Hakuna aliyesema hivyo. Wala hakuna aliyeandika fomu nataka nizaliwe kabila fulani au rangi fulani. Haya yote aliyotupa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Wala si kwa sababu akikupa hilo ndio ushakuwa wewe ni mbora. Inna akramakum inda Allahi atqakum. Insha Allah taala hilo tutalizungumzia katika juma litakalokuja. Na wakumbusha tu kuwa insha Allah baada salati al-isha kutakuwa na darsa ambayo tulianza jana kuhusu ahkam za i'tikaf. Kisha baada ya darsa ya ahkam al-i'tikaf, kwa wale ambao wataka watahudhuria, tutakuwa na darsa ya tafsir tena ya suratul Nur, tafsir ya suratul Nur, na hiyo tutaanza leo insha Allah taala. Kwa wale ambao watakuwa hapa basi tutakuwa pamoja, na hii ni khiari, mtu ambaye atakuhudhuria, ambaye atakujipumzisha atajipumzisha. Kwa hivyo tutasoma ahkamu al-i'tikaf kama robo saa, dakika 20 ifiki insha Allah. Tukimaliza tutaingia kwenye tafsir ya suratul Nur, kila siku aya 3 ama 4, na tafsiri tutakayotumia ni ya al-Imam As-Sa'di rahmatullahi ta'ala alayhi. Wallahu a'lam. Subhanaka wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala rasulihil amin Muhammadin sallallahu alayhi وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. يا أيها الناس، enyi watu, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, hakika sisi tumekuumbeni kutokana na mwanamume na mwanamke, maana kutokamana na asli moja ya Adam na Hawa. Waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu, na tumekujalieni kuwa ni mataifa na makabila mbalimbali ili mjuane. Tukafanyeni au tukakufanyeni mkawa wengi kwa mataifa makubwa na makabila mengi ili kutimie kujuana baina yenu, sio kubaguana. Inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika aliye mtukufu zaidi kati yenu kwa Mwenyezi Mungu ni huyo aliyemcha Mungu zaidi katika nyinyi. Inna Allaha alimun khabir, hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kujua, mwenye habari. Kwa hivyo mwenye cheo cha juu miongoni mwenu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala duniani na akhira ni yule anayemcha zaidi Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala ilmu yake imeenea kila kitu, na yeye ndiye mwenye habari wa kila dogo na kubwa katika mambo. يقول الإمام السعدي رحمه الله تعالى: يخبر تعالى أنه خلق بني آدم من أصل واحد وجنس واحد. Allah subhanahu wa ta'ala atupa habari katika hii aya kuwa amemuumba huyu mwanadamu kutokamana na asli moja, kutokamana na jinsia moja, bimaana mume na mke wote ni katika watu. Na mara nyingi hii tabir watu ukosea wakasema wametokamana na wanadamu. La, wametokamana na Adam na Hawa, wakiwa wao ndio watu wa mwanzo kabisa kuumbwa. Jinsia moja, kuwa wote wawili ni watu. Wa kulluhum min dhakarin wa untha, na wote wametokamana na mwanamume na mwanamke. Wayarji'una jami'uhum ila Adam wa Hawa, na wote warejea kwa Adam na Hawa. قال ولكن الله تعالى بث منهما رجالا كثيرا ونساء. Kutoka kwa hao wawili Allah subhanahu wa ta'ala akatoa wanaume wengi na wanawake. Wafarraqahum, kisha akawaweka katika sehemu mbalimbali. Waja'alahum shu'uban wa qabaila, na akawajalia mataifa mbalimbali na makabila mbalimbali. Ay qabail sigharan wa kibaran, kuna makabila madogo, kuna makabila makubwa. Wadhālika liajli an yataarafu, na haya hayakuwa isipokuwa watu wapate kujuana kuwa huyu ni kabila fulani na huyu ni kabila fulani, huyu atoka sehemu fulani na huyu atoka sehemu fulani.
Lau kama ingelikuwa watu wote ni kabila moja peke yake, kungelikuwa na tabu sana, sio? Ingelikuwa watu wote ni Wachina, si tungepata tabu? Wote wamefanana tu vile vile, kama vile wale wa China wakiona Waafrika waona wote wafanana. Msifikirie nyinyi tu mkiona Wachina muona wote wao waona hawafanani, wao wenyewe waona wako sawa tu, huyu sura yake tofauti na huyu. Lakini mimi na wewe tukiwatizama tuona kama hawa watu wote hujui kutofautisha mume na mke, na huyu sura zake ziko vipi na yule hujui, sio? Na yeye pia akija Afrika akituangalia hivi hajui tofauti zetu, atuona sote tumefanana, wote wamefanana. Lakini haya yote ili tujue huyu atoka mahali fulani, huyu atoka mahali fulani, huyu kabila fulani, huyu kabila fulani, tupate kujuana. Fa innahum law istaqalla kullu wahidin minhum binafsihi لم يحصل بذلك التعارف الذي يترتب عليه التناصر والتعاون والتوارث. Ingelikuwa kila mtu kivyake, watu hawajuani, kusingepatikana watu kujuana na baadaye kunusuriana, kusaidiana, kurithiana. Kwa kila mmoja yuko peke yake tu, yeye si ati ni kabila ama ni taifa, kila mmoja ni yeye tu, sio? Ingelikuwa tabu. Lakini tizama, kabila fulani yuko fulani na fulani na fulani na fulani, warithiana, wanusuriana, wasaidiana. ولكن الله جعلهم شعوبا وقبائل لأجل أن تحصل هذه الأمور وغيرها مما يتوقف على التعارف, ili kupatikane mambo haya na faida nyingi ambazo zapatikana katika watu kujuana, waluhuq al-ansab, na watu kunasibishwa na wale ambao ni watu wao. Walakin al-karam bittaqwa, lakini utukufu ni kwa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: رب أشعث أغبر مدفوع بالأبواب لو أقسم على الله لأبره. Huenda ukamwona mtu ash'ath aghbar, nywele timtimu, amejaa vumbi, ukimwona waweza kumdharau. Madfu'un bil abwab, mtu akifungua mlango, ni wewe, aweza kumbania kwenye uso wake mlango. Law aqsama ala Allah la abarrahu, lau kama atamwapia Allah subhanahu wa ta'ala, amwambie wallahi ya Rabbi utafanya jambo fulani, Allah atamsikiza na atamfanyia. Wapo. Na hili ukisoma katika Siyar A'lam an-Nubala utapata mifano yake mengi kwa salaf, watu ambao lau kama mtu angelimuona labda nseremala fulani, lakini kumbe ana habari kubwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo haliangaliwi la cheo chako cha kidunia wala kabila lako, kwa sababu hakuna mtu anayechagua kabila wala hakuna mtu ambaye ajichagulia mwenyewe kuwa daraja gani katika mujtama. Lakini kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ni wewe umche Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufanya maamrisho na kujiepusha makatazo. Fa akramuhum 'inda Allah atqahum, aliyemtukufu katika wao mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni yule anayemcha zaidi Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa aktharuhum ta'atan wa inkifafan 'anil ma'asi, na mcha Mungu ni yupi? Ni yule anayefanya taa zaidi na anayejizuia na maasi zaidi. Hivyo katika wanadamu yule anayemtii zaidi Allah subhanahu wa ta'ala na kujiepusha zaidi kutokamana na yale aliyoyakataza Allah subhanahu wa ta'ala, huyu ndiye mbora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala.
La aktharuhum qarabatan wa qauman, si yule eti ana watu wengi katika familia yake na kaumu yake ni kubwa, la. Wala ashrafuhum nasaban, wala si yule ambaye ndiye mtukufu kinasaba, kawa akiingia mahali yeye basi we mtoto wa nyani we, oh basi. Moja sema wagota wewe, lango fungua bana, tunkuja kuleta maneno bana, jamaa ataka kuposa bana, wewe kabila gani we? Fulani. Wewe ushaona pishori kilio na papa? Jamaa mbio hivyo, ushaona pishori kilio na papa? Pishori aliona nyama bwana, sio? Ndio jawabu ile ushapata. Kwa hivyo wewe ondoka hapa, sio? Watu wakabaguana kuwa mimi ni fulani, mimi ni fulani, wala haikuwekwa mizani aliyoiweka Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Inna akramakum inda Allahi atqakum. Asingelikuwa Bilal ni shemeji yake Abdurrahman bin Auf ambaye ni Qurashi na utukufu wa nasaba aliyokuwa nayo radhiyallahu anhu arda. Hawakutizama kuwa huyu ni Bilal asli yake ni Habashi, walitizama kuwa huyu ni Bilal ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam amemwambia nimesikia nyayo zako peponi, amali gani wafanya zaidi? Walakin Allah ta'ala alimun khabir, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ni mjuzi mwenye habari. Ya'lamu man yaqumu minhum bitaqwa Allah dhahiran wa batinan, amjua yule anayesimamisha ucha Mungu kwa dhahir na ndani ya moyo wake. Mimman yaqumu bidhalika dhahiran la batinan, na yule ambaye hilo jambo hali ulisimamisha kwa dhahir lakini ndani ya moyo wake hanalo. Fayujazi kullam bima yastahiqu, akamlipa kila mmoja kulingana na kile anachostahiki. وفي هذه الآية دليل على أن معرفة الأنساب مطلوبة شرعا أو مشروعة. Na hapa kuna dalili kuwa mtu kujua nasaba yake ni jambo ambalo lajulikana na ni jambo ambalo lajuzu, bali ni jambo ambalo latakikana mtu ajue nasaba yake ili aunganishe kizazi chake. Kinyume na baadhi ya watu, ukimuuliza mtu wewe ni kabila gani, watoka wapi, jamaa yuwachukulie hili jambo kuwa huyu ana taasub, huyu ana kadha. La, pengine ni mtu wa kwao, ataka kujua pengine ni jamaa yake, na akishajua ni jamaa yake ataunganisha kizazi, jambo ambalo limehimizwa kisheria, halina matatizo yoyote ndani yake. لأن الله جعلهم شعوبا وقبائل لأجل ذلك. Allah subhanahu wa ta'ala amewajaalia mataifa mbalimbali na kabila mbalimbali kwa sababu hiyo. Maifahamu hii aya? Ya ayuhan nas, enyi watu. Allah subhanahu wa ta'ala hapazungumza na wanadamu wote, enyi watu. Na hii ndio katika mambo makubwa yaliyomo katika Qur'an. Yaani hata kama huitaki pia Qur'an yazungumza na wewe, wewe unayekufuru pia hapa hutoki. Maanake wewe ni katika watu. Bimaana hiki kitabu kina manufaa na wewe hata kama wewe wakimbia. Kifuate. Ya ayuhan nas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha. Hii tabu wanaopata nchi za kikafiri za watu kubaguana kirangi na kama ungelikuwa ijua hii aya singewanufaisha sana, wakaufuata Uislamu. Na ndio ukaona katika nchi ambazo Uislamu umeenea na watu wakaufuata kweli ule Uislamu, basi tabu kama hizi huwezi kuzipata. Eti watu wabaguana mpaka barabara pia zimeandikwa hapa ni watu fulani wapita na hapa watu fulani wapita. Na hii ni sheria haswa. Apartheid imewekwa South Africa, ni kanuni yao, sio?
Si eti mambo yamekuja sudfa hivi hivi. Watu wamekaa chini wakapanga mikakati ya kubagua watu kwa urangi. Lakini tizama Uislamu, ya ayuhan nas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu. Hakuna lingine, watu wajuane, wasaidiane, wanusuriane, waunganishane kizazi chao. Lakini tufahamu kitu kimoja, inna akramakum indallahi atqakum. Kila ukimcha zaidi Allah subhanahu wa ta'ala kuliko mwenzako, basi wewe ni mbora kuliko yeye, wewe utakuwa ni mbora kuliko yeye. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك. بارك الله فيك. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فيقول الله سبحانه وتعالى: قالت الأعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا ولما يدخل الإيمان في قلوبكم وإن تطيعوا الله ورسوله لا يلتكم من أعمالكم شيئا إن الله غفور رحيم. Mabedui wamesema tumeamini. Sema hamjaamini, lakini semeni tumesilimu, kwani imani haijaingia katika nyoyo zenu. Na mkimtii Mwenyezi Mungu na mtume wake hata kupunguzieni chochote katika vitendo vyenu. Hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe, mwenye kurehemu. إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله أولئك هم الصادقون. Hakika waumini ni wale waliomwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake, tena wasitie shaka kabisa, na wakapigana jihad katika njia ya Mwenyezi Mungu kwa mali yao na nafsi zao. Hao ndio wa kweli. Qul atuallimuna Allaha bidinikum wallahu ya'lamu ma fi samawati wa ma fi al-ard wallahu bikulli shay'in alim. Sema, eti ndiyo mnamfundisha Mwenyezi Mungu dini yenu, na hali Mwenyezi Mungu anayajua ya katika mbinguni na ardhi, na Mwenyezi Mungu anajua kila kitu. Na hapa mnamfundisha Mwenyezi Mungu dini yenu, maana yake ni kuwa mnataka kumpa habari Mwenyezi Mungu juu ya yale yaliyomo ndani ya nyoyo zenu, kama mfano wa watu wa kutamkania katika swala. Ataka kuswali asema nawaitu usalli fardha. Allah asema kul atuallimuna Allah bidinikum, wewe wataka kumfundisha Allah kilichomo ndani ya moyo wako. Wallahu ya'lamu ma fi samawati wa ma fi al-ard, Allah subhanahu wa ta'ala ajua vilivyomo mbinguni na ardhi. Wewe njoo swali tu, kama mkweli atakulipa kwa ukweli wako, na kama ni muongo hata ukasema nawaitu usalli, Allah subhanahu wa ta'ala hana haja na wewe kumfundisha kilichoko ndani ya moyo wako. Hicho ni kidokezo tu, naogopea ni sahau hii faida. Yamunnuna alayka an aslamu qul la tamunnu alayya islamakum bal illahu yamunnu alaykum an hadakum lil imani in kuntum sadiqin. Wanakusimbulia kuwa wamesilimu, wajisifu kuwa wamesilimu. Msinisimbulie kwa kusilimu kwenu, bali Mwenyezi Mungu ndiye aliyekufanyieni hisani kwa kukuongoeni kwenye imani, ikiwa nyinyi ni wa kweli. Hivyo Allah subhanahu wa ta'ala pia hapa akataza mtu kuona ana fadhila juu ya Uislamu kwa kuwa yeye ni Muislamu.
Na kuna wengine aona amefanya favor kwa Mwenyezi Mungu kuwa yeye ni Muislamu, nipe tende, kama unipi basi mimi sifungi. Jamaa usema hivyo, nipe tende, kama unipi tende Ramadhani na mimi sifungi. Yani kama yuamfanyia nani? Allah subhanahu wa ta'ala, kumbe jifanyia nafsi yake. Inna Allaha ya'lamu ghaiba as-samawati wal ard wallahu basirun bima ta'malun. Hakika Mwenyezi Mungu anajua siri za mbinguni au siri za mbingu na ardhi, na Mwenyezi Mungu anayaona mnayoyatenda. قال الإمام عبد الرحمن السعدي رحمه الله تعالى: يخبر تعالى عن مقالة الأعراب الذين دخلوا في الإسلام في عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم دخولا من غير بصيرة. Allah subhanahu wa ta'ala katika hizi aya atueleza maneno waliokuwa wakiyasema mabedui ambao waliingia katika Uislamu wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam bila ya kuufahamu Uislamu. Wala qiyamun bima yajibu wa yaqtadhihi al-iman, kaingia katika Uislamu bila ya kuyasimamisha yale ambayo yalingana na iman, sababu iman kuna mambo ambayo lazima uyatekeleze ndio uwe mu'min. Bado hawajayatekeleza hayo mambo. Hawa waliokuwa na sifa hii tuliyoitaja, annahum idda'u ma'a hadha, pamoja na upungufu huu waliokuwa nao wakadai, waqalu, na kusema amanna ay imanan kamila, sisi tumekuamini ya Rasulullah na imani yetu ni kamili, haina upungufu wowote. Mustawfiyan li jami'i umurihi, hadha mujibu hadha alkalam, yani imani yetu imetimiza kila kinachohitajika kwa mtu kuwa na imani. Hii ndio hasili ya maneno aliyosema nani hao mabedui. Faamara Allahu rasulahu an yarudda alayhim, Allah subhanahu wa ta'ala akamwamrisha mtume wake awarudishie au awarudi kwa haya maneno. Faqala qul lam tu'minu ay la tad'u li anfusikum maqama al-iman dhahiran wa batinan kamilan, msidai juu ya nafsi zenu kuwa mmefika daraja ya imani, kuwa eti mmeamini kwa dhahir na kwa ndani ya moyo na imani yenu imekamilika. Walakin qulu aslamna ay dakhalna fil islam waqtasiru ala dhalika, yatosheleza kusema sisi tumesilimu, kwa sababu Uislamu ni kule mtu kutamka shahada mbili ashaingia, kila mtu ni Muislamu. Lakini daraja ya imani ni daraja ya juu sana ambayo haitakikani mtu kujitakasa na kudai kuwa mimi nani ni mu'min tayari. Sasa hawa mabedui wakaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamwambia amanna, sisi tumeamini, si kusilimu tu, bali tumepita daraja ya Uislamu, tuko katika daraja ya nini? Ya imani. Walakin qulu aslamna. Wasababu fi dhalika, sababu ya kuambia hivyo, annahu lamma yadkhul al-iman fi qulubikum, bado haijaingia imani kisawasawa katika nyoyo zenu. Wa innama amantum khawfan au rajaan au nahwi dhalik, nyinyi mmeamini imma kwa hofu, kwa kumwogopa Mtume sallam na masahaba wake, imma na hiyo ni wakati Uislamu ulikuwa na nguvu, au mwatarajia kuwa mtapata kheri ya kidunia kutoka kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. So, wapo katika wale ambao walisilimu mwanzo kwa ajili ya dunia, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akawapendezea Uislamu, kama yule sahaba aliyesilimu akapewa mbuzi nyingi na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala ya qaumi aslimu fa inna Muhammadan yu'ti 'ata'a man la yakhsha al-faqr, silimuni, Muhammad watoa hajali, haogopi umaskini.
Hawa wakisilimu watakuwa wasilimu mwanzo kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kile wanachokipata, lakini polepole kisha ile imani yao wakishaifahamu dini huwa na nguvu. Na hapa ndiyo mafunzo Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa ataka kuwafunza hawa mabedui. Qal wa innama amantum khawfan aw rajaan aw nahwi dhalika mimma huwa sababu fi imanikum, vile ambavyo ndio vilivyosababisha nyinyi kuamini, khauf au rajaa. Falidhalika lam tadkhul bashashatu al-iman fi qulubikum, ile bashasha ya iman haijagusa katika nyoyo zenu. وفي قوله ولما يدخل الإيمان في قلوبكم أي وقت هذا الكلام الذي صدر منكم, wakati walipozungumza hayo maneno waliyozungumza ilikuwa bado iman haijaingia vizuri katika nini, katika nyoyo zao. Fakana fihi isharatun ila ahwalihim ba'da dhalika, na hapa ni kama Allah subhanahu wa ta'ala aishiria hali yao baada ya hapo kuwa itakuja kufanya nini, kubadilika, kuwa sasa imani haijaingia kisawasawa ndani ya nyoyo zenu, lakini baadaye mkifuata maamrisho imani itaingia ndani ya nyoyo zenu. Fa inna kathiran minhum manna Allahu alayhim bil iman al haqiqi, wengi katika wale mabedui baada ya hapo Allah subhanahu wa ta'ala aliwaneemesha kwa imani ya kikweli. Na hatuko mbali sote na kisa cha yule kijana wa kibedui aliyekuja na kufanya hijra kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposilimu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipata katika mojawapo wa vita ngawira, akamgawanyia yule kijana, na yule kijana alikuwa ndiye anayechunga ngamia kwa niaba ya wenzake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, akija hii ndiyo sehemu yake, mpeni. Wal hadith sahih ذكره الشيخ الألباني في أحكام الجنائز وبدعها. Yule kijana aliporudi, Mtume sallallahu alayhi wasallam amemwekea amana yake kwa wenzake, akamwambia hii ndiyo aliyokugawia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Akachukua akaja mpaka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, mali hadha tabatuk, mimi sikukufuata wewe kwa ajili ya hii, hii chukua mwenyewe, sikuja hapa kwa ajili ya hii. Innama tabatuka liuqtal fi sabilillah faut'anu hahuna, wa ashara ila unuqihi au kama qala, mimi ninakufuata ili niuawe fi sabilillah, nidungwe mkuki. Akaishiria sehemu katika nini, katika shingo yake, nidungwe mkuki hapa utoke na hapa, fayadkhulu minha huna wa yakhruju min huna. Wakakaa kipindi, na huu ni katika mabedui. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka katika jihad fi sabilillah, faqutila shab, huyu kijana akauawa, na ule mshale uliingia katika sehemu alionyesha kidole chake na kutoka ile sehemu alionyesha kwa kidole chake. Faqala an-nabiy sallama sadaqa ma'a Allah, huwa alikuwa mkweli na Allah subhanahu wa ta'ala. Fasaddaqahu, na Allah akaonyesha ule ukweli wake. Huyu ni katika mabidui. Na sote pia tunajua kisa cha Muadh ibn Jabal ma'a shab al-badwi alladhi kana yusalli ma'ahu salat al-isha. Muadh ibn Jabal alisoma suratul Baqara yote katika salatul isha, mwanzo mpaka mwisho, juzuu 2.5 takriban, juzuu 2.5. Muadh ibn Jabal amezisoma zote. Tayib, yule kijana usiku ndio afanya kazi, sababu mchana jua ni kali la choma. Akamaliza swala yake akatoka kenda zake shambani kulima. Muadh alipomaliza swala akaambiwa, Muadh, fulani alikuwa yoswali na sisi, akamaliza swala yake akaondoka, kwa sababu wewe umerefusha swala. Qala innahu munafiq. Muadh akasema huyu ni munafiq. Yule kijana akasikia, akaja mpaka kwa Muadh akamwambia, lastu munafiqan wala ukhbiranna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bima taf'al, mimi si munafiq na nitakwenda kukushtaki kwa Mtume sallama wewe unavyofanya.
Kaenda kwa Mtume sallam, qala ya Rasulullah inna Muadhan yusalli ma'aka al-isha thumma yatina wa yutawwil alaina as-salah. Muadh yusalli na wewe isha, akija kwetu akituswalisha arefusha swala kweli kweli, na sisi tuna makazi yetu. Qala faghadiba an-nabi sallam, Mtume sallam akakasirika. Qala afattanun anta ya Muadh, Muadh umekuwa fattan wewe, wafanya kitendo kama hiki. Hala sallaita bisabbih isma rabbikal a'la hal ataka hadithul ghashiya washamsi wa duhaha. Ungesoma sura hizi ndio zasoma salatu al-isha, ni sunna. Almuhim, yule kijana akaulizwa na Mtume sallam, wa anta madha taf'alu fi salatik, bedui swala yako huwa wafanya nini? Qala, kijana akamwambia aqra'u al-Fatiha, nikishamaliza suratul Fatiha as'alu Allah al-janna wa asta'idhu bihi minan nar, wallahi la uhsinu dandanataka anta wala Muadh. Mimi sikuelewi ya Rasulullah wewe dandana zako wewe na Muadh, hata sielewi mwasoma nini. Mimi nishaomba pepo, nishaomba niepushwe na moto, basi tosha, yantosha mimi. Faqala Nabii sallam ana wa Muadh haulaha nudandinu, pia sisi tuko hapo hapo tutuomba pepo na tulinde na nini na moto, haulaha nudandinu. Yule bedui kukatokea vita akauawa katika jihad fi sabilillah. Hii ni mifano ya mabedui walivyosimama na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fakana an-nabii sallallahu alaihi wasallam yaqulu li Muadh, madha fa'ala sahibuka ya Muadh? Muadh, ulikuwa umuita mwenzako nani? Wakumbuka yalikwendaje? Qala sadaqa wa kadhabtu, alikuwa mkweli, mimi ndiyo muongo. Yule alikuwa ni mkweli. Na mifano kama hii iko mingi sana, iko mingi sana. Kwa hivyo pande zote mbili wapo wale ambao ashaddu kufran wa nifaqan wa ajdaru alla ya'lamu hudud Allah, na wako wale ambao imani zao zilikuwa na nguvu sana na walikuwa hawana mujamala, hawana kujipendekeza. Yani yati albadwi amama an-nabi sallam, man minkum Muhammad, moja kwa moja tu, man minkum Muhammad, katika nyinyi nani hapa Muhammad? Kwa sababu Mtume sallam alikuwa yujiweka very simple, hakuna mtu aweza kutofautisha yeye na mtu mwingine, hana kiti special. Yani tuseme labda masahaba wanketi pamoja na yeye, waketi juu kama sisi. Ama katika vikao vyao, keti katika kikao eti wekiwa mito mikubwa hivi, yeye awe juu, masahaba wako chini, hakuna kitu kama hicho. Mtume sallam alikuwa akikaa kama mtu wa kawaida. Akija mtu hajui nani Muhammad pale, ambaye hamjui hajui nani. Taibu, huyu bedui waja, man minkum Muhammad, na Mtume sallam alikuwa akiwajibu kama wanavyouliza, man minkum Muhammad, ha ana dha, mimi hapa. Una swali? As'aluka billadhi khalaqa as-samaa wal jibal wa kadha, Allahu arsalaka ila an-nasi rasulan, wewe Allah nkutuma mtume? Allahumma na'am. Tayib, amuuliza maswali, akimaliza amwambia sikiza, mimi nitaswali kama swala hizo tano peke yake, nitafunga Ramadhani peke yake, sizidishi chochote, nenda zangu. Na Mtume sallam asema nini? Man arada an yanzura ila rajulin min ahli aljanna falyanzur ila hadha, tizama huyu ni katika watu wa peponi. Badwi, kwa sababu hawajui wao kuishi kama watu wa town huku. Watu wa town wajua wajipendekeza pendekeza nani, hakuna kitu kama hicho. Yeye aishi na mbuzi na ngamia, kila akiamka ona mbuzi na ngamia, basi alime afanye kazi yake. Wewe ukija wataka nini? Moja kwa moja atakupa lako mbele ya uso wako, basi aishi, shamaliza. Allahu almusta'an. Qal fa inna kathiran minhum manna Allahu alayhim bil iman al haqiqi wal jihad fi sabilillah. Wengi katika mabedui Allah subhanahu wa ta'ala wakati wa Mtume sallam aliwaneemesha na imani ya kikweli kweli na jihad fi sabilillah. Wa in tuti'u Allah wa rasulahu bifi'li khairin au tarki sharrin, na mkimtii Allah na mtume wake kwa kufanya khairi na kuacha shari, la yalitkum min a'malikum shay'a, ay la yunqisukum minha mithqala dharra, Allah hawapunguzii katika amali zenu hata mfano wa mdudu chungu uzito, bali yuwaffikum iyaha akmal ma takunu La tafqiduna minha saghiran wala kabiran, Allah atawalipa kwa amali zenu njema mlizozifanya kubwa na ndogo, hata kupunguzia chochote, subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha ghafurur rahim, ay ghafurun liman taba ilayhi wa anab, rahimun bihi haythu qabila tawbatahu. Allah ni mwingi wa maghfira kwa yule anayetubia na kurejea kwake, tena mwingi wa rehma kwa kuikubali tauba yake mja wake anayerejea kwake. Innamal mu'minuna ay ala alhaqiqati, waumini wa kikweli kweli, alladhina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu wajahadu biamwalihim wa anfusihim fi sabilillah. Hizi ni alama amezitaja Allah subhanahu wa ta'ala za mu'min wa kikweli kweli. Qala al-Imam as-Sa'di, ay man jama'u baina al-imani wal-jihad fi sabilihi, wale waliokusanya baina ya iman na al-jihad katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fa inna man jahada al-kuffar dalla dhalika ala al-iman at-tam fi al-qalb, yule anayewapiga vita wanaokanusha kuffar dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, huyu ni dalili ya kuwa imani yake imetimia katika moyo wake. Lianna man jahada ghayrahu ala al-islami والقيام بشرائعه فجهاده لنفسه على ذلك من باب أولى وأحرى. Ikiwa yeye yujahid fi sabilillah kwa ajili ya yule mtu kumtia katika Uislamu. Jihadi ya Khawarij si hivyo. Jihadi ya Khawarij ataka kukuua tu wewe, si eti ya kulingania wewe katika Uislamu. Yani katika malengo makubwa Mtume sallallahu man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya fahuwa fi sabilillah. Na masahaba walizunguka ulimwengu mzima, risala aslim taslam wa illa fadfa' al-jizya wa illa faqad ji'tuka biaqwamin yuhibbuna al-mauta kama tuhibbuna al-haya. Hii ndio ilikuwa risala ikizunguka ulimwengu mzima, aslim taslam, ukisilimu utasalimu. Sababu ndio lengo. Sisi tumekuja hapa kwa ajili ya wewe uende peponi, usilimu uende peponi, utasalimika. Wa illa fadfa' al-jizya, uwezi utalipa kodi kila mwaka, utalipa kodi kwa serikali ya Kiislamu. Sababu kuanzia sasa, kwa vile wewe hutaki kusilimu, nchi yako ni milki ya Waislamu, itakuwa chini yetu, tutakutawala, kisha utakuwa walipa kodi. Wa illa, lau si hivyo, basi kuna watu wamekuja wapenda sana kufa kama vile nyinyi mnavyopenda kuishi. Na hii ni ikiwa watawazuia nini kutokamana na kufanya da'wa. Kiongozi yoyote aliyezuia jeshi la Waislamu kufanya da'wa, ama akikubali akisema fanyeni da'wa, watafanya da'wa, hakufanyi kitu. Wape ruhusa wao, wataka kufikisha risala ya Uislamu kwa walimwengu wote. Na hii ni ahadi wameichukua kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa watafikisha kile walichokibeba kutoka kwa Mtume sallam kwa walimwengu wote. Na ndio ukaona masahaba kwa wale ambao waliowazuia kufikisha da'wa walikuwa wakiwapiga vita vikali sana, na kwa maslahi yao ili wawatie katika Uislamu. Ndio pale mfalme wa Rome alivyomwambia Khalid ibn al-Walid kuwa kwani mko ngapi nyinyi? Nitawapa kila mmoja pesa kadhaa muondoke, kisha mkija mwaka ujao pia nitawapa, alafu muonyesha mnandaa nyinyi, njooni kwenye kasri yangu nitawaalika mle, mkishiba mwende zenu, nitawapa na senti mwende zenu. Khalid akamwambia, kweli sisi tuna kiu sana na ndaa na hatushibi isipokuwa kwa damu za Waroma. Chakula chetu sisi ni damu zenu. Sasa nishakuja nao wale, kama watu walika tuwalike vizuri, si hatuli chakula, twala damu za Waroma. Kwa nini? Amewazuia kufikisha Uislamu ambao ni neema kwa walimwengu wote, ni neema kwa walimwengu wote. Lakini tutizame sisi leo, hata tusipozuiliwa ule Uislamu watufikisha hata Marekani. Ule Uislamu kama ni sisi ndio tumpewa hapa, mwembe tayari haufiki. Sende mbali, mwembe tayari hapa hatutaufikisha. Sallallahu alaihi wassalam. Walianna man lam yaqwa ala aljihad Fa inna dhalika dalilun ala dha'fi imanihi, yule ambaye hana nguvu ya kuingia na kupigana katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuwa vita vimesimama vya kisawa sawa, basi huyu imani yake ni dhaifu. Wa sharata ta'ala fil imani adama ar-raib, na Allah subhanahu wa ta'ala ameweka sharti hapo kuwa ili imani iwe imetimia mtu asiwe na shaka katika nini, katika imani yake. Wa huwa shak لأن الإيمان النافع هو الجزم اليقيني بما أمر الله بالإيمان به. Iman yenye kumnufaisha anayeamini ni pale mtu anapokata kwa yaqini juu ya ile iman aliyoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuwa nayo, alladhi la ya'tarihi shakkun biwajhin min alwujuh, iman ambayo ndani yake hakuna shaka kwa namna yote. Law tafita hadha ustadh Bahir shaghaltana. Wa qawluhu ulaika humus sadiqun, ulaika humus sadiqun ay alladhina saddaqu imanahum bi'a'malihim aljamila, wale waliosadikisha imani yao kwa vitendo vyao vizuri. Fa inna as-sidqa da'wa kabiratun fi kulli shay'in yudda'a yahtaju sahibuhu ila hujjatin wa burhan. Mtu kudai yeye ni mkweli ni madai makubwa sana. Kila mtu aweza kudai ni mkweli, hata Firaun pia hawaambia watu wake ma urikum illa ma ara wa ma ahdikum illa sabila ar-rashad. Firauni salala idha qila inna al-ghuraba nataqa bil khairi fa aina al-khair fi wajhi al-ghurabi. Eti ukiambiwa kunguru ansema kweli, hiyo khairi iko wapi kwenye uso wa kunguru? Kunguru anfanana na khairi? Eti wewe waambiwa kunguru ansema kweli, lakini huo ukweli uko wapi kwenye sura ya kunguru? Sura yake imeketi shari. Firaun awaambia watu wake ma urikum illa ma ara wa ma ahdikum illa sabila ar-rashad, hii njia ninayoongoza mimi njia ya sawa ya uongofu kabisa. Kwa hivyo mtu yoyote yaweza kudai, lakini vitendo vyake vizuri ndio vitakavyosadikisha yale madai anayoyadai. Vitendo vyako wewe wasema mimi kadha mimi kadha, basi watu waangalie vile vitendo atakavyovifanya. Ndio hapa Al-Imam Sa'di akataja wa a'dhamu dhalika da'wa al-iman alladhi huwa madaru as-sa'ada wal-fawz al-abadi wal-falah as-sarmadi. Na kubwa kabisa katika jambo ambalo mtu aweza kulidai juu ya nafsi yake ni iman, kwa sababu iman ndiyo chanzo cha mtu kufaulu fi dunya wal akhirah. Iman ndio yamsababisha mtu kufaulu hapa duniani na kesho akhira, tena kufaulu kwa milele. Faman idda'ahu wa qama biwajibatihi wa lawazimihi fahuwa as-sadiqul mu'minu haqqan. Yoyote anayedai iman akasimamisha uwajibu wake na yale ambayo yamlazimu katika imani yake, basi huyu ndiye mkweli mu'min wa kikweli kweli. Waman lam yakun kadhalika, na ambaye hana sifa hizo, ulima annahu laysa bisadiqin fi da'wa, atajulikana kuwa huyu si mkweli katika madai yake. Walaysa lida'wahu fa'idatun, wala madai yake hayana faida yoyote. Fa innal imana fil qalbi la yattali'u alayhi illa Allah subhanahu wa ta'ala. Ama iman ndani ya moyo nani anayejua? Ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Lakini wewe waqul i'malu fasayara Allahu 'amalakum wa rasuluhu wal mu'minun, wewe kinachoangaliwa kwako ni vitendo vyako. Ama kusema kuwa wajua mimi nina imani, twajuaje sisi imani hiyo ulionao? Anayejua nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ndiyo tuonyesha uongo wa wale watu wanakuambia nini? Attaqwa hahuna, attaqwa hahuna. Shekhe, mbona wewe wafanya hivi wafanya hivi? Sema attaqwa hahuna. Takwa iko hapa, lakini vitendo vyake viovu. Akiambiwa kwa nini wafanye kitendo hiki kiovu, ndo hawa bana Uislamu wao wakuwa na ndevu na kuvaa kanzu fupi tu bana, imani iko huku. Katika mambo ya kidunia yenyewe watu hawakubali. Ukamwona mtu jitu zinga, akamwambia bana fanya mazoezi bana, simkusudii bwana, mbona mumwangalia yeye wafanya. Sema bana fanya mazoezi bana, mwili wako si mzuri. Sema nini? Tizi moyoni. Mtakubali? Yule daktari aliyemuadvise, aliyempa nasaha, atakubali hilo? Kuna tizi moyoni mpaka afanye, sio ndio itamnufaisha. Sasa wali Sifananishi hii na ile, lakini kuleta takribi ya fahamu. Usiseme kuwa takwa iko ndani ya moyo wakati vitendo vyako ni viovu. Ikiwa uchamungu uko ndani ya moyo, basi ungeonekana vitendo vyako vya uchamungu, vitendo vyako pia vingelikuwa vya uchamungu. Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam, ala wa inna fil jasadi mudgha, kuna pande la nyama katika mwili, idha saluhat saluha aljasadu kulluhu. Sikia vizuri, ikiwa kile kipande cha nyama ambao ni moyo utatengenea, mwili mzima utafanya nini? Utatengenea. Utaona athari ya kile kilichoko ndani ya moyo katika vitendo vya kiwiliwili cha yule mwanadamu. Na hayo ndio anayokusudia hapa Allah subhanahu wa ta'ala aliposema ulaika humus sadiqun, kwa sababu kila madai yahitaji dalili, na dalili ya madai ya kuwa wewe ni mu'min ni uambatane na maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala na ujiepushe na makatazo. Faithbatuhu wa nafyuhu min babi ta'limi Allah bima fil qalb, kusema mtu mimi nimeamini au sina kadha katika moyo wangu ni kama wamjulisha Allah kile ambacho tayari yafanya nini akijua. Wa hadha su'u adab wa dhann billah, hii ni adabu mbaya na dhanna mbaya kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa ndiyo twasema kwa wale watu wanawaitu, yeye waja msikitini hapa mfika na waitu usalli. Ya akhi, Allah subhanahu wa ta'ala ajua nia yako ndani ya moyo wako. Ikiwa wewe waja kuswali swala gani wajua. Tuseme kwa mfano mtu aseme na waitu usalli fardha salati dhuhri, na yeye kwa wakati wa nini? Wa asri, arba'a rak'atin, aseme rak'ataini lillahi ta'ala, koroge koroge, yani katika yale matamshi, haswa ikiwa haelewi kile anachokisema. Ataja dhuhuri wakati wa alasiri, rakaa mbili wakati. Je, itakuwa swala yake ni batila? Hukumu ya swala yake itakuwa nini? Badala ya nne anasema mbili, badala ya asri amesema dhuhuri, hukumu ya swala yake itakuwa nini? Swala sahihi, sababu kinachoangaliwa ni kilichoko ndani nini, ndani ya moyo wake, si hayo matamshi ya fujo na udhinao wenzako. Umeona? Na hii ikaja ikaletea watu magonjwa ya wasiwasi. Kuna watu ukiwaona ndani, na nyote mshaona nafikiri, ikiwa hujaona wala Allah sikuonyesha. Kuna watu wagonjwa, yani ile nia sasa iweivuta ile nia, takbiratul ihram aweza kupitwa na kama rakaa mbili tatu mpaka ndiyo aipate ile nia yani. Manake yuko nawaitu nawaitu nawaitu, na shetani pale ndio afanya kazi, nawaitu nawaitu, alafu yeye mkono akifunga bado shaona mimi mtume Allahu akbar nawaitu nawaitu, Allahu akbar nawaitu nawaitu, yani yeye yuko pale pale nawaitu nawaitu. Kuna mmoja, kuna msikiti kule mpaka imamu atoa salamu, kisa subhanallah, akitoa salamu alaykum Allahu akbar, hiyo kamba ya mfunga bao yani inaingia sasa, sio muda wote swala impita, yeye hakuswali na imamu, imfika mwisho wa salamu alaykum warahmatullah, salamu alaykum warahmatullah, ndio eti ile nia yake sasa inkuja na iwaswali. Na hii si mara moja mara mbili, sallallahu alaihi wassalam. Haya yapo. Kwa hivyo usimjulishe Allah jambo ambalo tayari yualijua liloko ndani ya moyo wako. ولهذا قال قل أتعلمون الله بدينكم والله يعلم ما في السماوات وما في الأرض والله بكل شيء عليم. وهذا شامل للأشياء كلها، mambo yote yaingia hapa ndani, التي من جملتها ما في القلوب من الإيمان والكفران والبر والفجور، إيمان كفر wema uovu, فإنه تعالى يعلم ذلك كله ويجازي عليه. Allah yote hayo yajua na atamlipa kila mtu kwa kile kilichoko ndani ya moyo wake. In khairan fa khair wa in sharran fa shar, ikiwa ni khairi atakulipa khairi, ikiwa ni shari utapata shari yako. Hadhihi halatu min ahwali man idda'a li nafsihi al-iman wa laysa bihi. Hii ni hali katika ahwali ya yule aliyedai juu ya nafsi yake iman na hana hiyo iman. Fa innahu imma an yakuna dhalika ta'liman lillah وقد علم أنه عالم بكل شيء.
Anayedai ima yuwamfundisha na kumpa habari Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye wajua kuwa Allah yuwajua kila kitu. Wa imma an yakuna qasduhum bihadha alkalam alminnatu ala rasulihi, au makusudio ya kusema hivi ni kama kumuonyesha fadhila Mtume Muhammad sallam kuwa sisi tumekufanyia wewe fadhila ya kufanya nini? Ya kuamini. Wa annahum qad badhalu lahu wa tabarra'u bima laysa min masalihihim, tumekufanyia mambo sisi ambayo hakuna maslahi yoyote ndani sisi tupata, yani tumejitolea kwa nafsi zetu na mali zetu na hakuna chochote tupata. Kwa hivyo sisi tumeamini, kumuonyesha nini? Fadhila na minna Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bal huwa min hududhihi ad-dunyawiyya wa hadha tajammul bima la yajmul. Tizama kujipendekeza kwa jambo ambalo halifai mtu kujipendekeza nalo. Bal huwa qala wa fakhrun bima la yanbaghi lahum an yaftakhiru ala rasulihi bih, kujifakhirisha kwa jambo ambalo haitakikani mtu ajifakhirishe nalo mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam nalo. Fa innal minnata lillahi ta'ala alayhim, bali fadlan ya Allah juu yao. Fakama annahu ta'ala yamunnu alayhim bil khalqi war rizq, kama vile Allah subhanahu wa ta'ala amewafadhili na kuwaneemesha kwa kuwaumba na kuwapa riziki, wa ni'am adh-dhahira wal batina, na neema zinazoonekana na zilizofichika. Faminnatuhu alayhim bihidayatihim ila al-islam wa minnatuhu alayhim bil imani a'zamu min kulli shay. Basi wajue ile neema ya Allah kuwaongoza katika Uislamu ni kubwa kuliko kila kitu. Kwa hivyo wewe kujaliwa kuwa ni Muislamu ni Allah aliyekuneemesha wewe, wala sio kuwa wewe umefanya fadhila kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah hana haja na sisi. Ikiwa tutakufuru sote hatutamdhuru chochote, na wale waliokufuru wakakufuru madhara yakawarejelea katika nafsi zao, na wale walioamini waliamini na manufaa yakawarejelea kwa nafsi zao. Na Allah subhanahu wa ta'ala ghaniyun 'anil alamin, ni mkwasi ametosheleka, hana haja na walimwengu. Hakutuumba sisi kwa kuwa ana uchache wa malaika akasema basi wacha ni waumbe wale binadamu angalau tuwe wengi. Maslahi yako kwako wewe mwanadamu, wala Allah subhanahu wa ta'ala hanufaiki kutoka kwako na chochote. Kwa hivyo usijivune ukasema kuwa mimi ninaufanyia Uislamu kadha. Ndio pale al-Imamu Ahmad akamsikia mmoja akimwita jazakallahu anil islami khairan, qala la bal jazallahu al-islam anni khairan, yani Uislamu ndio nifadhili mimi. Kama angelikuwa si Muislamu angelikuwa na daraja ya juu kama hiyo? La. Mfahamu nafikiri. Eh, naam. ولهذا قال تعالى يمنون عليك أن أسلموا قل لا تمنوا علي إسلامكم بل الله يمن عليكم أن هداكم للإيمان إن كنتم صادقين. Ndio maana hii aya hayo tulieleza. Inna Allaha ya'lamu ghaiba as-samawati wal ard, Allah subhanahu wa ta'ala ni mjuzi wa yaliyofichika mbinguni na ardhini. Al-umur al-khafiyya fihima التي تخفى على الخلق كالذي في لجج البحار ومهامه القفار وما جنه الليل أو واراه النهار، يعلم قطرات الأمطار وحبات الرمال ومكنونات الصدور وخبايا الأمور. علم yake Allah subhanahu wa ta'ala imeenea kila kilichofichika, vile vilivyofichika kutokamana na viumbe vyake, vile vilivyomo katika bahari kuu ambazo sehemu pengine wanadamu hawajawahi kufika, Allah yuwajua vilivyomo kule ndani, na pia katika majangwa ambayo pengine binadamu hawezi kufika, Allah ajua vilivyomo, bali ajua kila kilichofinikwa na usiku na kila ambacho kitadhihirishwa na mchana. Ya'lamu qatarat al-amtar, Allah subhanahu wa ta'ala ajua ni mangapi matone ya mvua yanaposhuka moja baada ya lingine na ile sehemu itakayoshukia, subhanahu wa ta'ala. Bali wajua idadi ya kila tembe ya mchanga Iliyoko kwenye ardhi hii. Hayo yote yako katika ilmu ya Allah subhanahu wa ta'ala, na vile vilivyomo katika vifua vya watu na mambo yaliyofichika. Wama tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha, hakuna mjani utaanguka, jani moja la mti litaanguka katika hii dunia sasa hivi tunavyozungumza, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala ajua kile kijani kikianguka. Subhanallah. Wama tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habatin fi dhulumati al-ardi wala ratbin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Kila kitu kimeshadhibitiwa katika kitabu chake Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna kinachotoka nje ya ilmu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu basirun bima ta'malun yuhsi alaykum a'malakum wa yuwaffikum iyyaha, adhibiti amali zenu kama mlivyozifanya na atawalipa siku ya kiyama kulingana na amali zenu. Wayujazikum alayha bima taqtadhihi rahmatuhu alwasi'a wa hikmatuhu albaligha, na atawalipa amali zenu mlizozifanya kwa namna inavyolingana na rehma zake zilizokunjufu na hikma zake subhanahu wa ta'ala. Na hapa ndiyo mwisho wa tafsir ya surat Al-Hujurat. Na insha Allah ta'ala ndio tufunga darsa ya tafsir ambayo tulikuwa tumeiweka katika mwezi wa Ramadhani siku ya Jumamosi na Jumapili. Alhamdulillah ala ni'mati ikmali hadhihi sura, kuwa imetimia kama tulivyopanga. Mwezi wa Ramadhani umeisha na suratul Hujurat tumeimaliza, walillahi alhamdu wal minna. Insha Allah taala katika darsa za Jumamosi na Jumapili zitakazokuja turudi kama kawaida katika aqida biidhnillah taala, na nafikiri kama sikukosea tutaanza na sharh lamiyat Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala alayhi. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa barakallahu fiik.